Lawama zangu mimi napeleka kwa mchezaji Jonathan Sowah ambaye ndio forward wetu tulikuwa tunamtegemea Simba Sport Club, na alisababisha tukamuuza Dese Mukwala ili yeye aweze kuingia kwenye kikosi. Hatimaye amefanya aliyoyafanya, basi akaingia kwenye adhabu, na mwisho wa siku sasa hivi anatumikia adhabu yake, na ndio kitu ambacho naweza nikasema namlaumu yeye, ndio ametunyima matokeo.
Lakini si inasemekana kwamba sasa hivi mna kikosi bora, kwa nini mnamlaumu Sowah?
Yeah, of course tuna kikosi bora, lakini timu ukishakuwa timu yako hauna forward, kupata matokeo kidogo inakuwa ni changamoto. Umeelewa? Kwa hiyo timu zote lazima ziwe na forward. Ukishakuwa na forward unajua kabisa uhakika huyu kazi yake ni kutumbukiza mipira kwenye goli. Lakini hatimaye tumeweza kupata goli mbili, wenzetu wamekuja kupambana, wameweza kurudisha, kila mmoja ameondoka na alama moja moja.
Performance ya timu yako kwa siku ya leo walivyocheza, wewe unaionaje? Hata kama mmepoteza, lakini performance yenu unaionaje?
Ya, kiuhalisia timu yangu imecheza vizuri, wapinzani wangu nao wamecheza vizuri, kila mmoja amecheza kwa discipline na ndicho kilichopelekea tukaweza kuondoka na sare ya goli 2-2. Niseme tu kwamba mwalimu anarudi na kikosi chake kwenye uwanja wa mazoezi kuweza kuangalia ni wapi ambapo palipelekea mpaka tukaweza wenzetu tumeongoza goli mbili, mwisho wa siku amekuja kuzirudisha. Lazima ahakikishe anatengeneza wale wachezaji ambao wamefanya zile mistake ndogo ndogo ambazo zimekuja kutukosti, hatimaye tunaondoka nyumbani na alama moja, ambacho ni kitu ambacho tulikuwa tukitaki kama mashabiki wa Simba Sport Club. Tulikuwa tunahitaji tuondoke na alama tatu ili angalau tuweze kukaribia kwenye kombe la NBC ambalo hatujalipata tangu NBC ameingia kudhamini hili kombe.